Penda wala sidanganyi, mimi kwako nimezama, usije niacha njiani. Macho yako, shepu lako ndo vinafanya mimi nachanganyikiwa. Mapozi yako, tabia yako, na hiyo moja kanga utaniua. Minyama minyama, pizza baga, Mungu amekujazia kibaba. Lawama lawama utapataga, ila usiogope hiyo mibaba. Minyama minyama, pizza baga, Mungu amekujazia kibaba. Lawama lawama utapataga, ila usiogope hiyo mibaba. Usinibwage, usinibwage bwage, usinibwage bwage baby, usinibwage. Ni mwenzako nakupenda sana, nakupenda sana we. Usinibwage, usinibwage bwage, usinibwage bwage baby, usinibwage. Ni mwenzako nakupenda sana, nakupenda sana we.
Unajua tena na
Mbili haikai kai sita haifai roho itaniuma nkikukosa, mimi nakupenda walai, nkikupata ntajidai, tafadhali usije nitosa.
Unajua tena mimi nitakulia.
Mpenzi wangu,
Niambie kipenzi.
vipi, umeenjoy na surprise hii niliyokufanyia siku ya leo?
Ndio, nimeenjoy na nimepapenda sana.
Umependa eh? Hata hivyo mimi nataka mpenzi wangu furahi, na hii ni surprise ambayo ni ndogo sana niliyokufanyia kwa siku ya leo, na kuna surprise nyingine kwa ajili yako.
Ha, jamani sweetheart kweli?
Ya, kuna surprise yako.
Sawa.
Kwa nini ningeomba ufumbe macho.
Macho.
Fumba macho. Ndivyo.
Sawa. Usinifanye nini aibu bana. Sawa. Tayari mfumbo. Eh?
Fumba hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Surprise.
Sweetheart. Asante bwana. Nimeipenda.
Ya, hata hivyo hiyo ni surprise ndogo sana na mipango mikubwa sana baadaye ya kufanyia, ya kwamba nataka mwanamke wangu ufurahi, nataka mpenzi wangu Donata ufurahi, ujione ni miongoni mwa wanawake wenye bahati kwenye dunia hii,
Asante kipenzi.
kwa sababu unajua fika ninavyokupenda mpenzi wangu.
Mimi nakupenda pia. Na kitu kingine nikutoe hofu. Naahidi kukupenda, kukusikiliza. Na sitasikiliza neno la mtu mwingine yoyote zaidi yako. Nakupenda sana.
Ya kweli hayo?
Ndio, nakupenda.
Basi nafurahi kusikia hivyo, naomba nikisi mpenzi wangu.
Love you.
Kaka,
Eh? Ah, dadangu. Naam dadangu.
nakuona una mawazo sana.
Kikweli nilikuwa mbali sana kimawazo. Na tuachane na hayo dadangu.
Sawa, mimi nakwambia chakula tayari.
Ah, chakula tayari? Okay, sawa nakuja.
Maumivu moyoni, lakini bado kuna wema. Ben akampa msaada, mwanga ukaanza tena. Maumivu moyoni, lakini bado kuna wema. Ben akampa msaada, mwanga ukaanza tena. Ana kapata tumaini, safari kaendelea kwa msaada wa Beni. Maisha yakaanza upya kwa Ana, Ana.
Chakula cha leo ni kitamu kwa kweli. Unajua kupika.
Kweli?
Mm.
Asante.
Hey, oh, ah, hey.
BM Studio.
I know nimekupata mtu sahihi, you know umenipata mtu sahihi. Njoo basi tujenge malengo baby, njoo basi.
Tujenge familia.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga.
Tena mwenzio ndani soda zimeniishia.
Hata maji yanatosha.
Niambie mamangu.
Nimekutana na Shembeni huko. Anasema mmeachana. Ni kweli?
Sasa mbona hajakupa story yote? Ilibidi akwambie movie nzima jinsi ilivyokuwa.
Lakini amesema yule mdada amemsaidia tu.
Wewe una uhakika gani kama amemsaidia? Yaani wewe fikiria na wakuta chumbani wawili tu. Chumbani alafu. Yaani ni chumbani alafu wawili. Hata kama ni chumba kimoja, lakini haiwezekani watu wawili, mwanamke na mwanaume. Basi hata ningewakuta nje.
Lakini shoga yangu mmetoka mbali wewe na Shem.
Huyo achana naye bwana.
Msamehe tu shemeji yangu.
Nimekwambia huyo achana naye. Yaani huyo mimi sasa hivi nishampotezea.
Sawa.
Karibu mamangu.
Asante, mimi nishakaribia.
Alafu kwenye kikoba Jumamosi nani anakopa?
Sijajua nani anakopa.
Nataka nikope nikamalizie nyumba yangu, si unajua tena mamangu.
Sijajua kama watakubali kukopesha.
Ah, kwa nini wasikubali? Kwa hisa ninazogonga? Ah, lazima wakae. Tena nataka nikope milioni 3.
Sawa shoga.
Alafu yule kani anajifanya na kielele sana.
Abana, achana naye.
Tutamtoa pale kwenye mwenyekiti. We muache.
Wewe achana naye huyo.
Ajue kwamba sisi ndo vijumbe wenyewe.
Labda hajui.
Lakini mama yangu, subiri basi nikupikie au unataka kuondoka?
Mimi nataka niondoke.
Ah, jamani, subiri basi nikupikie. Chap chap, si unajua tena gesi.
Hapana. Hapana. Si unajua shemeji yako nyumbani tena.
Basi nikutoe.
Hapana, mimi naondoka.
Nakutoa tu mpaka hapo.
Love you, babe. Love you, babe.
Donata, mbona unataka kunipita kama unifahamu? Au mbona unataka kunipita kama unijui? Shida nini mamangu?
Alafu unajua huyu mtu wa muhimu sana nilikuwa nachati naye.
Lakini Donata, ni kosa gani lisilosameheka hilo mamangu?
Mara kwanza nikajua ni mtu muhimu aliyenisimamisha au mtu anataka msaada au nataka pesa nikupe. Unajua ni kwa nini nilikuacha? Au unajua ni kwa nini nilitaka upate hii adhabu? Nikajua pengine utamfukuza yule mwanamke wako utabadilika, lakini kumbe ni empty tu. Kwa hiyo wewe cha kufanya, endelea na yule mwanamke. Mimi si unaniona sina maana. Si unaniona sina thamani na zile ahadi zote ulizonipa. So baba, sikuhitaji tena katika maisha yangu. Kwanza huna hata cha muhimu unachonipa.
Lakini yule mwanamke niko lazi kumfukuza pale, nimemstiri tu. Usinifanyie hivyo mpenzi wangu tafadhali. Donata.
You boy.
Donata.
Love you, babe. Love you, babe. Love you, babe. Love you, babe.
Mm.
Oya, sister.
Oh, karibu.
Asante mama.
Poa, vipi?
Fresh. Vipi huyu Beni?
Hapana, ametoka.
Ah.
Naenda kazini.
Nenda kazini.
Eh.
Basi akija mwambie nilikuwepo.
Asante nitamwambia.
Basi mimi naenda je?
Aya, akija nitamwambia kwamba ulikuja.
Sawa.
Hello guys. Umekuwa ukijiuliza ni wapi ama sehemu sahihi kwa ajili ya kurekodi nyimbo za audio zilizokwenda shule. Basi acha leo nikufafanue zaidi. Ni wale wale BM Studio ambao wanapatikana njia panda Nembela. Au majamaa bei zao ni kitonga mno na bei zao ni poa mno. Wanapatikana njia panda Nembela. Namba za simu hizo hapo kwenye skrini yako, unaweza ukawacheki majamaa kwa ajili ya kufanya kazi yako ili iwe bomba zaidi. Au majamaa wanajihusisha na masuala ya kurekodi nyimbo za dini, bongo flava, kwaya na kadhalika. Au majamaa kazi zao ni bora na ni bomba mno. Usiache kuwacheki namba hiyo hapo kwenye skrini ili kwa ajili ya kuwasiliana nao, kwani sisi tunasema BM Studio ndo habari ya mjini.